Tumepewa neno kutoka kitabu cha Ufunuo sura ile 21. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 21. Na hapo tumepewa tusome mistari mitatu. Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ile ya 21, tusome mstari wa 6 mpaka ule wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: Akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika ziwa lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tumekuja hali tulivyo, tumekuja vile vile tulivyo, tukihitaji kula na kunywa mezani pako. Roho Mtakatifu, chukua nafasi ndani yetu ili Mungu kutuhudumia watoto wako siku hii ya leo. Oh, unajua kwamba tuna haja na wewe. Tena unajua ni wapi panapungua. Unajua ni wapi tunahitaji kuimarishwa. Tuhudumie mwenyewe sawa sawa na kweli yako kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Nikuombe ukae. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, haleluya. Mlango huu wa 21 ukianza mstari wa kwanza mpaka ule wa mwisho wa mlango huu wa Ufunuo 21 unakutana na habari ya mji wa Yerusalemu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Unakutana na habari ya mji wa Yerusalemu mpya. Maana yake Biblia ikisema mpya, maana yake zipo au ipo Yerusalemu za zamani. Zipo Yerusalemu za zamani. Lakini ukisoma kwenye eneo hilo hapo unakutana na habari ya mji wa Yerusalemu mpya. Na mji huu ukisoma kwenye mlango huu unaelezwa kipekee kabisa, kitofauti. Kanisa, haleluya. Mnaokwenda mbinguni, haleluya. Yaani Yerusalemu inayoelezwa hapo, mji unaelezwa kitofauti, kipekee, kwamba ni mji wa tofauti kabisa. Yaani maana yake kama kuna watu wangetamani kwenda kuishi, wangetamani kwenda kuishi kwenye Yerusalemu mpya. Kanisa, haleluya. Kama wapo ambao wangekuwa wanatafuta wapi tukaishi, wangetafuta kwa bidii kwenda kuishi katika mji wa Yerusalemu mpya. Wangetamani kwenda huko kwa sababu ni mji wa pekee, ni mji wa tofauti. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Ni mji ambao haufananishwi na miji mingine hii. Na Biblia inautaja kwa namna ya tofauti. Inasema utofauti wake ukisoma, inasema kwamba mji huu Mungu ambao Yerusalemu hii mpya, inasema kwamba haukufanywa kwa mikono ya wanadamu. Hawakujenga wanadamu. Kanisa, haleluya. Hakuna mwanadamu aliyejenga mji huo, umejengwa na Mungu mwenyewe. Na mahali pengine Yesu, ukisoma kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 14, ukisoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 3, alisema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, mniamini na mimi. Akasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Akasema kama yasingekuwepo ningewaambia. Akasema lakini ninakwenda kuwaandalia makao. Nikisha waandaa nitakuja niwachukue. Natamani nilipo mimi na ninyi muwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yerusalemu inayozungumzwa hapa haijajengwa na wanadamu. Yerusalemu inayozungumzwa hapa haijajengwa na mainjinia wa dunia hii. Haijajengwa na wazungu, haijajengwa na Waafrika. Yerusalemu inayojengwa hapa, inayozungumzwa hapa, Mungu imejengwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili katika Yerusalemu hiyo, kwa nini ni tofauti? Kwa nini mji wa tofauti? Ukisoma, ukiendelea kusoma, ukianzia kusoma ule mstari wa 3, Biblia inasema kwamba Mji ule atakaa na wanadamu pamoja na wao. Anasema maskani ya Mungu ni pamoja na nani? Na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, haleluya. Yaani kwenye Yerusalemu ile, kama utabahatika kuingia, kama utaingia, Mungu atakaa pamoja na wanadamu. Anasema nitafanya maskani pamoja na wao, wao watakuwa watu wangu na mimi nitakuwa Mungu wao. Jamani, piga makofi kwa ajili yao. Ukifika Yerusalemu, kama utafika. Na mimi shida yangu nikawa najiuliza, hivi kweli watu wapo wanaotamani kufika Yerusalemu ile kweli? Wako watu ambao wanasema mimi natamani nikafika Yerusalemu, nikakae kwenye Yerusalemu ile. Wapo. Anasema Mungu atakuwa pamoja na watu. Mungu atakuwa na wanadamu. Leo katika dunia hii tunaishi pamoja na wachawi, tunaishi pamoja na magaidi, tunaishi kwenye mji ule. Mungu atakuwa pamoja na wanadamu. Jambo jingine kwenye mji ule, watakaobahatika kuingia, Mungu atafuta machozi yao. Mungu atafuta maombolezo. Mungu atafuta kilio. Kwenye mji ule Biblia inasema kwamba hakutakuwa na machozi tena, hakutakuwa na kilio tena, hakutakuwa na maombolezo tena, hakutakuwa na maumivu ya aina yoyote tena. Ukifika kwenye mji ule ni raha